Wakati habari kutoka kwa watu wa karibu wa nyota Bernard Morrison wamesema kuwa winga huyo amegoma kuandika maelezo kwenda kwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kuhusu tuhuma za kinidhamu anazotuhumiwa nazo katika klabu hiyo. Morrison, raia wa Ghana, anadai kuwa yeye hana kosa, hawezi kuandika maelezo yoyote. Wakati huo wazee wa klabu ya Simba wameutaka uongozi wa klabu hiyo kuachana na Morrison haraka iwezekanavyo. Inaelezwa kuwa kwa mujibu wa taarifa kutoka Ghana zinasema kuwa Simba Sports Club inajiandaa kumpa ofa ya mkataba mpya Bernard Morrison mwenye umri wa miaka 28. Mkataba huo una thamani ya shilingi milioni 230 kwa miaka mitatu. Mkataba wake wa sasa unaisha Juni mwaka huu kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ama kunako Insta story yake, Bernard Morrison aliandika, "Learn to sit back and observe. Not everything deserves a reaction. Time will tell. I will forever be me." Hayo ni maelezo ya Bernard Morrison kupitia Insta story yake kunako ukurasa wake wa Instagram. Aidha, klabu ya Simba imethibitisha kutopokea barua ya maelezo kutoka kwa Morrison ambaye wamemsimamisha kwa makosa ya utovu wa nidhamu Februari 4 mwaka 2022, ambapo klabu ya Simba ilitoa taarifa ya kumsimamisha mchezaji huyo, na kwa mujibu wa ofisa wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ali amesema klabu bado haijapokea maelezo kutoka kwa mchezaji huyo Bernard Morrison. Mchezaji huyo anapaswa kuandika barua ya maelezo kwenda kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Bernard Morrison msimu huu hajaanza vyema kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hasa kunako michuano ya ligi kuu ya NBC Premier League. Anakumbukwa kwa mchango wake uliosaidia klabu ya Simba kufuzu kunako hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika walipoiondosha Red Arrows ya pale nchini Zambia. Hivi sasa Bernard Morrison yuko nchini Ghana kwa ajili ya mapumziko mafupi, wakati timu yake ya Simba ikiendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kombe shirikisho barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast kunako uwanja wao wa Bunju ambapo Simba wanafanyia mazoezi, na mechi yao dhidi ya ASEC Mimosas itapigwa Februari 13 kunako dimba la Benjamin Mkapa, wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa goli 1-0 kunako mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Mbeya Kwanza, bao likifungwa na Clatous Chota Chama likiwa goli lake la kwanza kunako ligi kuu ya NBC Premier League tangu arejea kunako klabu yake ya Simba akitokea kunako klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Bwana, hii ni Msasa Online TV. Langu jina ni John Magese. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na comment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokuja kutoka kwa Msasa Online TV. Chao.